Dar es Salaam, Tanzania, moja kwa moja kutoka Azam Complex Chamazi. Ni michuano yenye hadhi ya kipekee inaingia siku yake muhimu kabisa, ikiwa ni mchezo wa kwanza kundi C. Hawa ni Singida Black Stars wakiwa na uzi wao wa rangi ya njano wakiwasalimia katika mfululizo wa mashindano maalum. Majogoo wa Kampala Sports Club Villa, kama kawaida kikosi chao hakina mabadiliko tofauti na kile ambacho kikosi cha Singida Black Stars kikiwa na maingizo kadhaa hivi, wachezaji ambao na kati CECAFA, shirikisho kongwe kabisa barani Afrika, shirikisho kongwe kabisa ambapo shirikisho ambalo lilianzishwa mwaka 1900. Pandisha tena mpira kwenye nafasi, weka tena maridadi kabisa, anachezwa kule, anajibiwa ile ngoma na kwenda kule, lakini goal kick. Elvis Rupia, mchezaji hatari kabisa katika timu hii ya Singida, alijaribu kufanya shambulizi la kustukiza. Haya, nafasi ile anawekwa kule, cheza goalkeeper Benedict Haule anafanya kazi moja ya maana sana. Goalkeeper Benedict Haule, ni nafasi ya Reagan Mpande, alitaka kuchomesha Kenneth Wilson Juma. Kujiamini sana ndani ya eneo la hatari kungemgharimu, na jaribu kwenda kwa kasi sasa. Nafasi hiyo nyingine kwa Villa, anaiweka V huku, lakini inachezwa, weka tena na cheza mpira unakwenda nje, ni kona. Lango la timu ya Singida Black Stars liko katika wakati mgumu. All David fanikiwa kuchukua tena kabumbu ile. Haya, angalia tena, bado peleka mashine ile, goalkeeper anacheza Benedict Haule, toa chumba kizuri zaidi kule na wekwa maridadi kabisa, anacheza cheza maridadi kabisa goalkeeper. Kwa mara nyingine anarudia kosa lile lile Elvis Rupia leo hayuko kwenye kiwango bora. Haya, shambulizi hilo, nafasi nyingine nzuri inawekwa katika nafasi kule, goalkeeper Benedict Haule pangua mpira ule, kona, ni kona. Regan, kumekuwa na ufanisi mbovu wa nafasi za kuweza kutengeneza magoli na kumstaajabisha Mbrazil Marcio Massimo wakati akiifundisha timu ya taifa Tanzania. Haya, nawekwa maridadi kule, goalkeeper Benedict Haule, chuma kinakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu. Sports Club Villa Majogoo Kampala wanatangulia katika dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza, wanaweka mpira ule ndani ya nyavu. Majogoo wa Kampala, Sports Club Villa 1. Biashara ilianza asubuhi, ni moja kati ya matunda ya timu za vijana. Najib Yiga nimetoka kumzungumza kwamba alikuja na timu ya vijana, timu ya taifa ya vijana ya Uganda wenye umri chini ya miaka 17 na chini ya umri wa miaka 20. Amekuwa na moja kati ya zao bora kabisa, na mpira ni mapumziko na anatoka kifua mbele Najib Yiga. Karibu kwa mara nyingine tena, Sports Club Villa 1 Singida Black Stars bado hawajapata kitu. Bila shaka makosa yaliyojitokeza katika dakika 45 za kwanza. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula ambaye nakusimulia hadithi hii nzuri kabisa, mchezo unaopendwa na wengi kote duniani, lakini yoyote anaweza akapiga mpira ule, nawekwa tena maridadi kabisa na kwenda mpira ule nje. Goal kick. Goal kick Ibrahim Imoro inawekwa tena kwenye njia sasa, lakini afika tena bado nini? Referee anasema ni penalty. Ni penalty. Ni tuta, anapoza koo sasa akiamini shughuli amekwisha maliza. Stojanovic kwenye D ile, Kakande, goli la pili Hili majogoo wa Kampala wanakwenda katika hali ambayo wanajihakikishia kabisa kwamba shughuli wanaimaliza. Ilikuwa ni swala la muda tu kusubiri kwamba hesabu zinakamilika. Mkwaju wa penalty ambapo shughuli ambayo goalkeeper Benedict Haule alikwenda kulia zaidi, Kakande akapeleka mpira ule upande wa kushoto kwa mlinda mlango Yiga. Najim Yiga anatia tena msukosuko, inawekwa kule, cheza kule. Bao la tatu ni kachumbari hii ndani ya pilau. Sasa kachumbari ndani ya pilau, bao la tatu. Bendera ya taifa la Uganda inapeperushwa na mashabiki Sports Club Villa. Najim Yiga, nahodha akapanda, ikawekwa, akacheza, akaingia nayo ndani El Jihad, mpira unakwenda ndani ya nyavu ya Reagan Mpande. Reagan Mpande anakwenda kukandamiza. Tuone namna ambavyo nini kitajiri Tchakei na kwenda mpira ule ndani ya nyavu, wanapata bao la kwanza Singida Black Stars. Ni kama vile alivyomwangalia mlinda mlango Jean Brady. Walinzi wa timu ya Villa wakishindwa kuweka ukuta, wanapata bao. Ni mpira ambao ulipita juu ya vichwa vya walinzi wa timu ya Sports Club Villa. 3-1 hii ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati enzi hizo. Sasa ni Kagame. Haya, nafasi ile inawekwa tena kwenye njia kule, tayari kule, wanapoteza nafasi ile, wanapoteza nafasi ile Singida Black Stars. Emmanuel Keyekeh, ni kazi nzuri iliyopigwa na Ayub Lyanga, alisukuma shambulizi. Emmanuel Keyekeh anashindwa kuweka mpira ule ndani ya nyavu. Haya, kwenda tena, bado nafasi nyingine, amegongwa, amepunguzwa kasi. Haya, na hawa ndio wale mashabiki wa APR au APR. Bila shaka unaona style ile kwamba APR ni timu ya jeshi la Rwanda. Mpira umekwisha, dakika 90 za mtanange huu zinakamilika.
Second half substitution for Villa Sports Club 3, Singida Black Stars
Jean Brady, mlinda mlango wa timu ya Sports Club Villa, namuomba Mwenyezi Mungu si haba ya Sports Club Villa 3 Singida Black Stars 1.